Everybody, ladies and gentlemen, we are here in this special event. Right now, I'm going to give you some little information about this foundation, Pilimesana Foundation Sober House. So, follow me your eyes, your ears. Pilimesana Foundation is a registered rehabilitation center work under approval of Drug Control and Enforcement Authority in Tanzania. Our center is approved and registered, bearing a registration member number SA 17952. This is the first established and registered center in Tanzania mainland, having started its operation in the year of 2012. Our core responsibility is giving relief to drugs addicts, helping them to recover so as to be clean and sober. Drug addicts of all kinds, like marijuana, cocaine, heroin, alcohol, miraa, and cigarettes are treated in our center. We have three branches located at Kigamboni, Dar es Salaam, and Mwanza region. Our main office is located at Kigamboni, Dar es Salaam. Apart from the core activities, which are to help drug addicts to recover and live free from dependency on drugs like alcohol, marijuana, tobacco, miraa, cocaine, heroin, etc. We are also do spread side and effects of using drugs to the community through outreach programs. We conduct outreach programs in numerous ways, like visiting.
Beautiful girl.
Hi, my name is Edna Terence Ngole. I was born 1995 and this is my speech. I am 25 years old. I'm from Zanzibar. I'm not married, but I do have a boyfriend. I started using drugs at the age of 20, where I was at college, St. John's University, Dodoma. I used to skip classes so that I can go to my friend's place and smoke weed. I did that almost every day, and that became my addiction. Wherever it's class time, I go to
Kabisa ningependa kuwashukuru wote kwa kuchukua muda wenu kujumuika na sisi katika hafla hii ndogo. Ningependa kumshukuru Bibi Pili Misana, mkuu wa kituo hiki cha Sober House, ambaye kwa upendo wake wa dhati ametualika kujumuika naye. Pia ningependa kushukuru uwepo wa vyombo vyote vya habari vilivyojumuika nasi mchana wa leo. Asanteni sana. Mbele yenu naitwa Alma Salum, ila wengi wananifahamu kwa jina la Bronx. Ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Bronx Entertainment Company inayojihusisha na masuala ya muziki, promotion za wasanii pamoja na kuandaa events. Nikiungana na msanii kutoka Zimbabwe anaitwa King 98, leo tumekuja kujumuika na wapendwa wetu katika Sober House hii, ikiwa ni ishara ya kuwatia moyo na kuwapongeza kwa maamuzi yao ya kujiunga na Sober House hii. Imekuwa ndani ya dhamira yetu kuja kujumuika na wenzetu kwa kushiriki nao katika chakula cha mchana, ikiwa imeambatana na kutoa kile kidogo ambacho tumebarikiwa nacho. Binafsi ningependa kuwapongeza wote mliopo ndani ya Sober House hii. Mwenyezi Mungu azidi kuwasimamia, kuwaongoza na kuwaponya. Bila kupoteza muda, ningependa kumkaribisha King 98 ili aje kutoa neno fupi na salamu. Karibu sana.
Never gave up, now I'm dancing. Moonwalking to the money, Michael Jackson. Never gave up. Good afternoon, guys. Mambo vipi? Yeah, It's an honor for me to be here. I feel really, really special. And for me as a musician, I feel like it's good for me to always visit you guys, especially like what you guys are going through. For me, I've never really experienced anyone, even my family, even Zimbabwe. It's my first time being at a sober house, but we call it like a rehab center. But one thing that I want to say is that I'm proud of you guys. Like, I'm really, really proud of you. And I know a lot of people, like out there in the streets, in the city, they do a lot of drugs. And for you guys to come here, it takes a lot of courage, you know? It takes a lot of mental strength. It takes someone that has like the real ability to come here. And my wish is that you guys, you do your processes properly, you finish up, and when you go out, you just change your life. For me, I'm from Zimbabwe. We don't really have things like this. And especially that girl that just came, her story, like, she's like 25, I'm like 22, and I can relate. And for me, I think in my music also, I'm going to be speaking about a lot of drug abuse, and yeah, so just stay positive, stay strong. I have a song the DJ is playing, called Bako featuring Nancy C. I say never gave up, now I'm dancing, you feel me? So please don't give up. I'm sure I'll be back here soon. Before I leave, I'll be back, and I'm sure I'll donate something, and I'll just give back. Oh yeah, they're in the car. So I just pray that you guys will keep on going and just stay determined. Thank you so much.
Habarini za mchana kwa mara nyingine. Tuna furaha kubwa sana kushiriki chakula cha mchana na nyinyi. Tulisema tuongee na dada Pili tuweze kuandaa chakula cha mchana kushiriki na nyinyi, lakini pia tuwaongezee kidogo stock ya vyakula. Tumeleta mchele, unga wa ugali pamoja na sukari kwa ajili ya kuwasaidia katika harakati ndogo ndogo siku ambazo zinafuata mbeleni. Hapa nimkabidhi mic msanii wetu hapa awakabidhi hivi vitu.
This is what I brought for you guys. We got rice, maize flour, and sugar. So I'm going to keep on donating and helping you guys. Thank you.
Thank you. Okay. Jamani, mbona mpigi makofi? Tunaomba mtu ambaye anajua Kusoma nani wewe Abdul? Njoo.
Sijachelewa kaja achwa na gari. Basi jikaze usilie mpenzi. Mimi nitarudi niombe kwa Mwenyezi. Msimu mzima mavuno hakuna, wanakusala pale kikosa cha kutafuna. Moyo wangu inauma, asenda fanya nini na pesa sina, nakuonaga huruma, bora niende mjini kusaka tuma. Mwambie kesho nitarejea, wadanganye na vibagia, mwambie pipi nitawaletea. Kama watoto akinililia, mwambie kesho nitarejea. Wadanganye na vibagia, mwambie pipi nitawaletea. Hey.
Elitimu.
Anajua kama